Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Mjuze ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na Extra Online TV ambapo tunaendelea kukujuza taarifa zetu. Lakini mara baada ya kuwepo na misemo mbalimbali au mara baada ya kuwepo na kauli mbalimbali kuhusiana na Simba Day, sasa kaimu afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga ameweza kufunguka kuwa tamasha la Simba Day ambalo awali lilitangazwa kufanyika Agosti 28, 2021, na sasa tamasha hilo linatarajiwa kufanyika mwezi Septemba mwaka huu, ambapo uongozi utatangaza tarehe rasmi muda wote kuhusiana na mchezo huo. Kama ambavyo pamekuwa na shamra shamra nyingi kuhusiana na Simba Day kipindi cha nyuma, ambapo alikuwa msemaji ni Haji Sunday Manara, palikuwa pamechachamaa ukisikia Simba Day, Simba Day kweli. Na sasa hivi tutarajia yote hayo Septemba, ambapo Ezekiel ameahidi mengi kufanya kwa ajili ya siku hiyo. Lakini msemaji huyu ambaye ni kaimu ameweza kusema kuwa uongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba haukutoa taarifa rasmi kuhusu tamasha la Simba Day ambalo awali kuna taarifa ziliibuka kuwa huenda lingefanyika Agosti 28, lakini klabu haijatoa taarifa rasmi kufanyika kwa tamasha hilo la Simba Day Agosti 28, na hii ni kutokana na sababu tofauti. Kwanza, kocha mkuu ambaye ni Didier Gomes Da Rosa bado anaendelea kutengeneza kikosi kwenye maandalizi, kwani tukio la Simba Day linakwenda sambamba na timu kucheza mechi ambazo zitakuwa tayari zimekwisha kupangiwa. Ratiba yetu ya kwanza ilikuwa timu irudi, ambapo kwa siku ya leo ndio timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ingerudi Jumamosi, lakini kutokana na sababu alizozitoa mwalimu ambaye ni Didier Gomes Da Rosa kuhusiana na kambi imesogezwa mbele na kikosi kitarejea nchini mwisho wa mwezi huu. Hivyo tamasha la Simba Day litafanyika mwezi Septemba na muda wote klabu itatoa taarifa kuhusu tamasha hilo. Aidha, Kamwaga aligusia kuwa mchakato wa uzinduzi wa jezi mpya ya Simba kuelekea msimu ujao umekamilika na tukio la uzinduzi litafanyika kwenye wiki ya Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika Septemba, ambapo kila kitu kitawekwa wazi. Kuhusu kuchelewa kwa uzinduzi wa jezi mpya za msimu huu ni mwingiliano wa ratiba na ushiriki wa Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini uzinduzi rasmi wa jezi utafanyika kwenye wiki ya Simba na utakuwa uzinduzi wa aina yake ambao haujawahi kutokea, na baada ya uzinduzi jezi zitakuwa zinapatikana nchi nzima. Kwa yule ambaye atahitaji basi anaweza kupata jezi ambazo zitakuwa tayari zimekwisha tambulishwa rasmi kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo kazi hapa ikiwa inaendelea kwa Vunja Bei na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza jezi ambazo ni bora zaidi na ambazo zitakuwa imara katika kusaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufanya mauzo yaliyo bora zaidi katika jezi hizo. Lakini kwa siku ya leo kikosi cha klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kinatarajia kushuka dimbani kucheza mchezo kirafiki dhidi ya FAR Rabat inayonolewa na Sven Vandenbroeck kabla ya kurudi nchini kwa ajili ya tamasha la Simba Day. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumtazamia, japokuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini tunatazamia kumuona Sven Vandenbroeck pamoja na Didier Gomes Da Rosa ambao wote tayari wamekwisha kuwa Sven Vandenbroeck alishawahi kuwa kocha wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, akaja kupokelewa na Didier Gomes Da Rosa. Kwa hiyo kwa siku ya leo kila mmoja atatamani kumuonesha mwenzake pale ambapo alikwisha kuisha, na mimi ambapo nimekwisha kupatazamia ndipo ambapo nitaendelea kuwaonesha klabu yangu kwamba niko bora zaidi. Lakini Sven Vandenbroeck na yeye akiwa katika klabu ya FAR Rabat anaendelea kuandaa kikosi chake kwa ajili ya kupambana na Didier Gomes Da Rosa kwa sababu anakijua kikosi cha klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nikukumbushe kwamba wamekwisha kuondoka wachezaji wawili ambapo ni Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ambao walikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kwa Sven Vandenbroeck, na waliobaki kama Joash Onyango, Pascal Wawa, Taddeo Lwanga na baadhi ya wachezaji wengine ni miongoni mwa watu ambao wanamjua Sven Vandenbroeck ambaye alishawahi kuwa kocha wao, lakini hawa wachezaji pia wanamjua Didier Gomes Da Rosa kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo amekuwa akiwaonesha na kuwafundisha katika kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutarajie majibu mazuri kutoka kwa viongozi hao wawili, ambapo ni mchezo wa kirafiki, lakini kila mmoja akitoshana kwa ajili ya kuonesha kile ambacho ni bora katika klabu yake. Lakini kama ambavyo mnamjua Didier Gomes Da Rosa amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kutumia mifumo mbalimbali kwa ajili ya kuona mechi inaendeleaje, na amekuwa akiweka hivyo baada ya kuona katika kipindi cha kwanza kwamba matukio yametokaje, lakini kipindi cha pili aingie na mfumo gani mwingine ambao utaweza kumsaidia katika kuleta matokeo mazuri. Na kama ambavyo Didier Gomes Da Rosa ameonekana kuwa ni miongoni mwa makocha ambao haijalishi ni mchezo wa kirafiki au ni mchezo wa nini, huwa anatamani kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutarajie leo kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kuwepo na wachezaji wapya ambao ni Peter Banda Mhilu, Sanko Kanon, Sanko pia ambaye ni Nyoni, lakini pia bila kumsahau Kanut ambaye ni mchezaji ametambulishwa jana rasmi. Tutamuona katika kikosi cha leo ambapo atacheza na FAR Rabat. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.